Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkam at-tanzil wa huwa asdaqul qailin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. Ndugu wa Kiislamu, tukiwa tunasubiria wakati wa khutba, wazee wameniomba tuzungumze machache ambayo tunatarajia yatakuwa yana faida kubwa insha Allah kwangu mimi mzungumzaji na vile vile kwenu nyinyi Waislamu. Umma wa Kiislamu ni umma uliokuwa bora na umesifiwa kwenye Qur'an kwa hilo. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora mmeletwa kwa ajili ya watu. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha mema na mnakataza maovu. Ndugu wa Kiislamu, kwa kuenda kwenye maudhui ambayo tumeikusudia moja kwa moja ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi ametupa dhima, hasa sisi wazee watu wazima, ambao kila mmoja kati yetu sisi hapa ana watoto, mwenye wawili, watatu, watano, saba, 10, 10 na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe watu wako kusali na wewe mwenyewe kuwa na subra kubwa ya kulisimamia hilo jambo. Ndugu wa Kiislamu, umma wa Kiislamu unahitajika lazima ushughulikie suala zima la maadili ya Kiislamu. Na maadili ya Kiislamu unaweza ukashangaa na lazima ushangae kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala maadili yote ameyaweka ndani ya swala. Muislamu anaposimamisha sala, jambo ambalo halina shaka siku zote tunalizungumza, mashehe wanasimama na mara nyingi wanaikariri aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, sala inakataza maovu na machafu. Jamii inapokuwa imesafika, haina maovu, haina machafu, amani itapatikana kwenye nchi? Haipatikani. Hivyo jamii yetu ikiwa vijana wetu kazi yao ni kulewa, kuvuta bangi, kuvuta maunga na mengineyo, hivyo jamii yetu itakuwa ina amani kweli? Itakuwa ina amani? Haiwezi kuwa na amani. Mwenyezi Mungu atudumishie amani katika nchi yetu. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, tatizo hili kubwa tunalo sugu ni kuwa sisi wazee tunashindwa kufahamu kuwa tuna jukumu na dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyetuamrisha sisi kuja kuswali hapa ni nani? Ni Allah Jalla Jalaluhu. Alotuamrisha sisi tuwakimu wanawake na tuwape heshima zao na tuwaamrishe mema na kuwakataza maovu ni nani? Allah Jalla Jalaluhu.
Aliyetupa sisi nafasi akasema, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Nani aliyetupa dhima hiyo? Ni Allah jalla jalaluhu. Aliyetuamrisha kuwatii wazee ni nani? Allah jalla jalaluhu. Na aliyetuamrisha sisi wazee tuwasimamie watoto, tuhakikishe kuwa wanasali ni nani? Allah jalla jalaluhu. Ndugu wa Kiislamu, tumeyataja haya mengi ili Muislamu ajue kuwa analazimika kama anavyolazimika kusali, basi unalazimika kuhakikisha kuwa watoto wako wanasali. Aliyekuamrisha wewe kusali ndiye aliyekuamrisha wewe kuwasimamia wanao. Huyo aliyekuamrisha wewe kusali na akakukataza machafu, usilewe, usizini, usifanye hili na hili na hili, kuwa mkweli, kuwa mwaminifu, ndiye huyo huyo aliyekuamrisha wewe uwasimamie wanao. Unapodharau kusimamia wanao, maana yake wewe umeingia kwenye dhambi kubwa sana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafa bilmar'i ithman an yudayya man yaqut, ni dhambi tosha kwa mtu kuwatelekeza wale watu ambao yeye analazimika kuwakimu. Utamkuta mzee alhamdulillah amekuja msikitini, lakini tayari nyumbani kwake kitoeleo cha kutosha kipo, mchele wa kutosha upo, maandalizi yote ameshaandaa, anasubiri kuja kurudi nyumbani, kurudi msikitini, kutoka msikitini akarudi nyumbani akaweza kupata chakula na anajisikia faraja. Lakini je, wale watoto wako utakapokuwa umewanyima maamrisho ya kuwaamrisha kusali, huoni ni kuwa umewanyima kuliko kuwanyima chakula? Manake mtoto ukimnyima chakula, basi anaweza kubangaiza kokote kule kwengine, na hata akikosa chakula kwa siku moja, basi haambiwi kuwa huyu atakufa, atalala njaa siku hiyo. Lakini je, mtoto akikosa kusali yuko katika hali nzuri? Wallahi sisi vipimo vyetu vimekuwa vidogo sana, tunaona kama jambo la kawaida. Mzee anatoka nyumbani, wanawe hawatoki kwenda kusali, na yeye wala hashughuliki. Akirudi nyumbani, wale watoto wa kike waliokuweko nyumbani wamesali hawajasali, pengine hajapatapo hata siku moja kumuuliza mtoto wake wa kike ushasali? Ikiwa Mtume swalla sallam anasema ni dhambi tosha mtu kuwatelekeza watoto wake na watu ambao anaamrishwa yeye awakimu. Amri hizo zimekuja kwa njia nyingi kwenye Qur'an. Kuna aya 132 ya sura Taha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema moja kwa moja, wa'mur ahlaka bisalati, waamrishe watu wako kusali. Ndiye huyu huyu alituamrisha sisi waaqimu salata wa atu zakata kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum walillahi ala nnasi hijjul bait. Aliyetuamrisha kusali, kutoa zaka, kufunga ndiyo huyu huyu aliyetuamrisha jalla jalalu, si mwingine. Akatuambia wa'mur ahlaka bisalati, waamrishe watu wako kusali. Ndugu wa Kiislamu, hii ni dhima, hii ni dhima, na hili ni jukumu Mwenyezi Mungu sisi ametupa. Tunapoambiwa sisi arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wanawake, usimamizi mkubwa wa mwanzo namba moja ni huo, kuhakikisha kuwa wewe unawasimamia watu wako, watoto wako na wake zako nyumbani katika suala zima la kuhakikisha kuwa wanaswali. Leo mzee unakwenda kuswali, unarudi unamkuta mwanao kakaa anapoteza muda, anachezea simu, anafanya hivi, wewe umeridhika? Ndio kwanza umekaa naye, wala huoni uchungu katika nafsi. Kweli unampenda mwanao? Wallahi umpendi, umpendi kabisa.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Watu wa Tanga mashallah ni wasomi sana. Enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, zikingeni nafsi zenu na wakingeni watoto wenu wasiingie kwenye moto. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na watoto wetu. Sasa ikiwa wewe unamwachia mwanao, wewe umekimbilia kuja msikitini, lakini mwanao hukuchukulia umuhimu, kasali hajasali, kwako wewe si muhimu. Au nyakati za alfajiri wewe unatoka unakuja msikitini, mwanao amelala, unashindwa hata kumwamsha kutoka naye, mtoe hata kwa bakora. Ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, muru auladakum bisalati li sab'in, waamrisheni watoto wenu kusali wakiwa wana umri wa miaka 7. Utamwamrisha, utamwamsha, utakwenda naye, utambembeleza, hivyo hivyo. Wadribuhum alaiha liashin, akifika miaka 10 mtie bakora. Kama hataki, anataka kukaidi, anataka afanye atakavyo yeye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupita kinywa kitukufu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kinasema kuwa wadribuhum alaiha liashrin, watieni bakora wakifika miaka 10 wakikaidi kusali. Wazee tuna dhima, sisi tuna dhima, na tunalizungumzia sana hili suala la sala kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kalichukulia umuhimu kuliko huo tunaofikiria sisi. Hivyo mtu ikiwa amefikia wakati anataka kufa, akawa anakumbuka vitu, anataja, akitaja na tena, wewe unahisi akili yake iko vipi? Moyo wake uko vipi kwenye suala hili? Manake akili yake yote imekita hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika nyakati za mwisho kwenye sakarati al-maut, akizinduka tu anasema as-salah, as-salah, as-salah wa ma malakat aymanukum, sala jama, sala, sala jama. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye nyakati kama hizo nzito. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, hala hala, haya ni majukumu yetu. Tunaambiwa tuwakinge watoto wetu sambamba na kuzikinga nafsi zetu tusiingie kwenye moto, moto ambao wakuduha nnasu walhijara, kuni zake ni watu na mawe. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Haya maneno watu wengi hawayachukulii katika uzito wake. Kwanza hatufahamu wakati mwingine kile tunachoambiwa, tunakuwa wazito kufahamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapiga mifano. Hii mifano anayopiga anataka sisi tuzingatie. Walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal, tumewapigia watu mifano kwenye Qur'an, kila mfano, kila sampuli ya mfano. La'allahum yaqilun, la'allahum yatadhakkarun, ili wakumbuke, watie akilini, wafahamu, wazingatie. Wengi tushawahi kushuhudia moto huu wa kawaida wa duniani, moto mkali kabisa tunauona kikawaida humu katika mazingira yetu ni moto wa gesi, tena gesi ya kuchomea ambayo kikiwekwa chuma juu ya jiwe, zingatia uzuri, kikiwekwa chuma juu ya jiwe, chuma kinafanya nini? Unapiga moto chuma na jiwe wakati mmoja, chuma kinafanya nini? Chuma kinayayuka. Subhanallah, kinayayuka kabisa, lakini lile jiwe linayayuka, lile jiwe linayayuka, haliyayuki. Wewe hujaona kama jiwe manake ni gumu sana kuliko chuma? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuambia kuwa moto wa Jahannam kuni zake ni mawe, subhanallah, yani lile jiwe ndiyo kaa la moto. Allah tuhifadhi. Wewe unafikiria huo moto unawaka kiasi gani? Ikiwa kuni zake ni mawe, wewe unafikiria kuwaka kwake huo moto ukoje? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi, uqidatin nar alfa amin, umekokwa moto wa Jahannam kwa muda wa miaka 1000.
Hatta ihmarrat, mpaka ukawa mwekundu. Thumma uqidat alfa amin, ikisha ukakokwa tena kwa miaka 1000, hata biyadhat, mpaka ukawa mweupe pepe. Wewe utizame ule moto wa gesi unavyokolezwa, si unakuwa na rangi za kila aina au unabakia rangi yake ile ile? Mwanzo inaanza kama rangi ya orange, si ndio? Wakati anawasha kama rangi ya orange, kama mfano wa kibatari unavyoacha au mshumaa, rangi yake ni nyepesi ya kawaida tu. Ikikolea inabadilika rangi, haibadiliki? Inabadilika, inabadilika mpaka unakuwa mweupe. Sasa unaambiwa huo moto wa Jahannam Allah anaukoka au umekokwa miaka 1000, ukakokwa tena miaka 1000 mpaka ukawa mweupe pepe, halafu ukakokwa tena miaka 1000 mengine mpaka ukawa mweusi sisi. Thumma uqidat alfa amin hatta swaddat fahiya saudaun mudhlima. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mpaka ukawakiza mweusi. Moto wa Jahannam ni mweusi sisi. Wewe jiulize, unaunguza kiasi gani na unateketeza. Takadu tamayyazu min alghaidh kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir. Unakaribia kupasuka ule moto wenyewe jinsi ulivyokuwa umerindima. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, tuna dhima kubwa. Tujue tunapozembea watoto wetu wakawa hawasali, kwanza tunaharibu jamii ya Kiislamu. Maanake wale watoto watakuwa hawana adabu, hawana heshima, na watakuwa wanazama kwenye machafu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inakataza machafu na maovu. Mtu aliyekuwa anasali kwa maana ya kuisimamisha sala inavyotakiwa, nafsi yake inamsuta. Ilivyo wewe unamaliza kusali alafu unakuja huku unafanya haya, wewe unasali kweli? Nafsi yake mwanadamu inamsuta. Lakini anapokuwa mwanadamu hasali, kitakachomsuta nini? Anaona haya ni maisha ya dunia, haya ndio maisha tumefika. Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, maisha ya dunia ni udanganyifu tu, starehe za udanganyifu, sio maisha ya kweli. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, tumebeba dhima kubwa. Tuhakikishe hali kuwasimamia watoto wetu ni faradhi, bali ni nguzo, kama ilivyokuwa hiyo ibada yenyewe ya sala ni nguzo. Kwa maana kumsimamia mtoto wako, kusimamisha nguzo ya Kiislamu ni jambo la msingi sana, bali ni wajibu na ni faradhi ya hali ya juu. Lakini sambamba na hapo, tuwe tunaikumbuka ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo haikuwa na wepesi kabisa. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ahdu bainana wa bainahum as-salah, tofauti baina sisi na wasio kwa Waislamu ni sala. Faman tarakaha faqad kafara, atakayeiacha amekufuru. Wanazuoni wametofautiana, hii kufuru maana yake nini? Kwenye mazingira ya kawaida kufuru ni kukaidi amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari inahesabiwa ni kufuru. Aliambiwa Iblis, usjudu li Adam, fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Yeye Iblis alikataa, malaika wakasujudu, yeye akakataa, wakana minal kafirin. Kukataa kwake akahesabika moja kwa moja ni miongoni mwa waliokufuru amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati tunakumbuka hayo, tukumbuke kauli ya Mwenyezi Mungu aya 102 ya Surat Ali Imran, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mcheni Mwenyezi Mungu, muabuduni inavyostahiki, tekelezeni amri za Mwenyezi Mungu, epukeni maasi yake, hakikisheni mnakufa hali ya kuwa ni Muislamu, ni Waislamu. Wewe ukiacha sala unakufa hali ya kuwa wewe ni Muislamu? Wewe ukiacha sala unakuwa wewe ni mcha Mungu? Nani katika wanazuoni aliyesema maneno hayo? Je, unapoiacha ile sala na akakudiriki mauti, huoni kama wewe mwenyewe umejiingiza kwenye kufuru ya moja kwa moja?
Hukumu ziko aina mbili. Kuna hukumu ya dhahiri yetu sisi Waislamu tunahukumiana. Madamu wewe umesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ukifa mwenzetu ametutoka bwana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tutakuandalia, tutakuleta, tutakusalia, basi imesha. Ndio tunachokijua sisi. Lakini hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atufishi hali ya kuwa sisi ni Waislamu. Ndio anatueleza kwenye hizi aya. Wewe huwezi kuifahamu Qur'an mpaka uzunguke kwenye aya tofauti zinazofasiriana, kwa sababu al-Qur'an yufassiru ba'dahu ba'dha. Qur'an inafasiriana. Kuna madhambi ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja kwenye Surat Al-Hujurat, mfano aya 11, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman. Umekatazwa usisengenye, usikejeli, usirambe wenzio kisogo na mengine mengi yaliyokatazwa. Lakini tizama haya maneno ya mwisho, waman lam yatub faulaika humudh dhalimun. Atakayeendelea na haya maasi, basi huyu atakufa kama hatotubia, atakufa mbele ya Mwenyezi Mungu yeye ni nani? Ni dhalim. Kudhulumu mtu si lazima ukamchukulie mali yake na pesa zake kumuibia. La, wewe ukitenda makosa haya wewe ni dhalim. Sasa ikiwa wewe umeidhulumu nafsi yako, husali, ingelikuwa kuna daula ya Kiislamu ungelazimika wewe utiwe ndani, huna ruhusa ya kuachiwa mpaka usali. Kwa madhhabi ya Imam Abi Hanifa utapewa fursa mpaka sala zipite, sala na sala. Ndugu wa Kiislamu, sala si jambo dogo. Ukitaka kujua uzito wa sala, mbali ya haya yote nilokusemea tulioyataja kwenye Qur'an na kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbuka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama salatuhu. La mwanzo utakalohesabiwa wewe siku ya kiyama ni nini? Sala yako. Hilo la mwanzo. Tulipaswa sisi wazee, la mwanzo la kuhoji watoto wetu ni nini? Sala. Ushasali? Mimi wallahi nishawavua wanangu uniform za kwenda skuli. Fika pale, watoto vipi? Niliwaambia hapo wasali, umesali? Ah, sijasali. Sasa wewe hujui vua. Nenda katia, nitachelewa hata kama utachelewa. Lazima mtoto ajue thamani ya nini? Ya sala. Ndio maana tukaambiwa kuwa tuwaamrishe toka na miaka 7 mtoto anakulia iwe inatembea na damu yake ile sala. Leo tukija tukazembea watoto wetu wakawa wamepoteza sala kiasi hicho, tutakuwa tumesalimika sisi mbele ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu atuhifadhi, wallahi tutakuwa tujasalimika. Dhima hii ni dhima wazee, ni dhima. Kama kuna jambo la kuhuzunika mtu na kuhuzunika na kuhuzunika ni pale unapomuona mwanao kuwa yeye hasali. Na usikubali, usikubali. Hakikisha mwanao anasali, kwa sababu hii ni nguzo. Faman taraka faqad kafar, anaiacha amefanya nini? Amekufuru. Si jambo jepesi. Na hata kama neno litumike dhulma, lisitumike kufuru, hivyo wewe ukifa mbele ya Mwenyezi Mungu wewe ni dhalim, umesalimika? Umesalimika kweli? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye sura Ghafir aya 18, wa andhirhum yawmal azifa, waonye watu siku ambayo iko karibu mno. Tusione kama kiyama kiko mbali, hakiko mbali shekhi. Mamata faqad qamat qiyamatu. Wewe ukifa tu hapo, kama kiyama chako kishaanza kusimama, chako wewe binafsi, unaanza kuona matunda ya yale mambo ambayo ulikuwa unayafanya hapa duniani. Usidharau sala. Sala si jambo la kudharauliwa kabisa kabisa. Ni nguzo, imaduddin, ni nguzo ya dini. Bunia alislamu ala khams, Uislamu umejengwa na nguzo tano. Katika nguzo kuu iliyotajwa baada ya shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, nguzo iliyofuata nguzo gani? Wa iqami sala, kusimamisha sala. Alafu unadharau sala.
Swala unaidharau. Hujaona kitu cha kudharau hapa duniani ila sala. Sala ndio inayorekebisha maadili ya watoto wetu. Sala ndio itakayomfanya mwanao akakukumbuka. Wallahi utaondoka hapa duniani atakukumbuka, ah, mzee wangu bwana alikuwa ananisimamia sana kwenye swala, na wallahi atakuombea dua za kheri. Lakini pale ambapo we utadharau hilo, wallahi mwanao anaweza hata akakuapiza wakati we hupo duniani. Ah, mimi mzee bwana hakuwa akiniamrisha kuswali bwana, ndio maana nimefikia hali hii. Haitokuwa na hoja wala haitomsaidia hiyo, lakini ona zile athari za sala. Allah anasema waandhirhum yawmal azifa, waonye watu siku hiyo ya kiyama iliyokuwa iko karibu. Idhil qulubu ladal hanajiri kadhimin, siku ambayo nyoyo za watu watakuwa kama ziko pomoni, mtu kama anakaribia kufa. Mali dhalimina, hawana madhalim, min hamimin wala shafi'in yutaa, hawatokuwa na kipenzi wala muombezi atakayesikilizwa. Yani hakuna kukuombea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna. Wala usijidanganye kuwa wewe ukisaliwa na watu 40 na hata wawe 40,000, madamu wewe ulikuwa tarikun lisalati, umeacha sala, kwenye hesabu ya Mwenyezi Mungu umekufa hali ya kuwa wewe ni kafir, huna msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu. Allah tuhifadhi. Wallahi lazim usighurike na kusema ah, watasaliwa na watu 40 tu shekhe, watu 40 au watu 40 unawaambiwa wewe unawajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa ndani ya Qur'an, yeye mwenyewe binafsi kwenye surati al-Isra, zilipoendelea zile aya tusirefushe, Allah anasema idhan la adhaqnaka dhifa alhayati wa dhifa almamati thumma la tajidu laka alaina nasira. Aya zilianzia wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghaira wa idhan latakhadhuka khalila walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idhan la adhaqnaka. Mimi nataka hapa mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam kahifadhiwa. Makafiri walijaribu mbinu nyingi sana kumzamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtoa katika mstari wa haki, na Mwenyezi Mungu anaonesha fadhila zake, walaula an thabbatnaka, kama sio sisi kukusimamisha wewe na kukuthibitisha katika haki, ungeliangukia kubaya tu. Allah tuthibitishe na sio. Mwisho aya inasema idhan la adhaknaka dhaifa alhayati, wewe mtume juu ya utume wako tungelikuadhibu dhaifa alhayati wa dhaifa almamati, maradufu duniani na maradufu akhera. Thumma la tajidu laka alaina nasira, usingepata wa kukunusuru mbele yetu sisi. Ikiwa mtume anaambiwa ingekosa kukunusuru, hata wewe utampatia wapi kukunusuru mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam, mbele ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata? Tusijidanganye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia, kuwahusia watu tofauti, wengi walikuwa akiwemo ami yake, shangazi yake, makabila tofauti. Na baada ya hapo akamwelekea mwanawe akamwambia, ya Fatimata binta Muhammadin, ewe Fatima mtoto wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila ukisikia jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam lisalie. Anamwambia mwanawe aliyemzaa, na mwanawe anampenda, maana akasema Fatima minni bud'atun minni, ni kipande cha nyama kati yangu mimi. Yulimuni ma yulimuha, au kama qala alayhi salatu wassalam, wa yubghiduni ma yubghiduha, kinaniuma kile kinachomuuma yeye, kinanikera kile ambacho kinamkera yeye. Juu ya mapenzi yote anayompenda Bibi Fatima akasema, ya Fatima binta Muhammadin inqidhi nafsaki minan nari fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Hadithi sahihi kaipokea Imam Bukhari. Ewe Fatima, ewe Fatima mtoto wa Muhammad. Hakutaja hata utukufu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakusema ewe mtoto wa Mtume, ewe Fatima binta Muhammad, ewe Fatima mtoto wa Muhammad, wewe nisikilize uzuri, anqidhi nafsaki minan nari, iokoe nafsi yako isiingie kwenye moto. Fa inni, hakika mimi juu ya utume wangu, la ughni anki min Allahi shay'a, fanya ya kukuokoa mbele ya Mwenyezi Mungu, Halafu ndo ije shufaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume cha hivyo, la ughni anki min Allahi shay'a. Waombeaji na shufaa kubwa ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini malaika juu ya utukufu wao wanaambiwa wala yashfauna illa liman irtada. Hakuna atakayeweza kuomba shufaa kumwombea yote ila yule ambaye Mwenyezi Mungu ameridhika afanyiwe hilo. Wewe umekufa hali ya kuwa tarikun lisala, umeacha sala. Umekufa hali ya kuwa watoto wako hujawalea katika malezi ya sala, umewazembea na kuwatupa, kuto kuwathamini. Hata kama uliwalisha, uliwavisha, uliwapa utajiri mkubwa, lakini umewapa umaskini na umewapa jambo baya sana la kuwafanya wadharau sala katika maisha yao. Ndugu wa Kiislamu, sala, sala, sala. Kuokoka kwetu sisi mbele ya Mwenyezi Mungu ni kuhakikisha kuwa la mwanzo la kuhesabiwa nalo ni sala, tunalisimamia. Tukishindwa hivyo, tutakuwa kwenye hali mbaya. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azidishe amani katika nchi yetu, azidishe utulivu, awajalie watoto wetu wenye kusali, na sisi atupe nguvu ya kuwasimamia watoto wetu ili maadili yao yatengamae na ili maadili yao yalete kheri na amani na utulivu katika maeneo tunayoishi, ili wasalimike mabanati wa Kiislamu kuingizwa katika machafu kwa sababu ya usafi wa watoto wa kiume katika kusimamiwa kwenye mambo ya sala. Na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.